Sasa tuingie kipengele kingine ambacho unakuwa umepewa maneno, tunaita word problems, maswali yenye maneno ambayo ndani yake kunakuwa na simultaneous equation. Kwa hiyo inabidi ugundue namna ya kutengeneza simultaneous equation kutoka kwenye hayo maneno. Cha kwanza ambacho utajua hii ni simultaneous equation itakuwa imeuliza vitu viwili. Kwamba kitu fulani na kitu fulani ndio itakuwa inataka. Labda namba mbili zinazofuatana zimeulizwa. Umeambiwa labda jumla yake ni kiasi fulani, alafu tofauti ya hizo namba ni kiasi fulani. Unaambiwa tafuta numbers. Kwa hiyo ina maana utafute hizo namba mbili. Pia unaweza kuambiwa labda umri wa baba na umri wa mtoto. Ni jumla yao ni labda miaka 100. Haya, ukichukua labda umri wa baba labda ni mara tano ya umri wa mtoto, tafuta umri wa baba na mtoto. Kwa hiyo unaona ni vitu viwili umeulizwa, kwa hiyo ni simultaneous equation hizo. Hasa tuangalie maswali ambayo yatakuwa yameulizwa katika mtindo wa simultaneous, alafu tuone namna ya kutengeneza equation hizo za simultaneous. Nitakachokifanya nitakuonyesha namna ya kutengeneza equation. Nitakupa na equation alafu wewe utamalizia kwa kufanya, nitakupa na majibu yake ili nione kama umeelewa hiyo namna ya kutumia elimination au substitution method. Tuingie hapa example 1, anasema a father's age is four times the age of his son. Umri wa baba ni mara nne ya umri wa mtoto. If the sum of their ages ni miaka 60, kwa hiyo jumla ya umri wao ni miaka 60. Find the age of the son and that of the father. Anataka umri wa mtoto na umri wa baba. Swali lingine anasema the sum of two numbers is 109. Jumla ya namba mbili ni 109. Their difference ni 29. Tofauti yao ni 29. Find the numbers. Anataka numbers. Kwa unaona kwenye swali la juu na la chini wameuliza vitu viwili. Kwa mimi nitasema solution, nitasema given. Katika kupewa hapa nitasema let the age of the nani mdogo son be x. Kwa hiyo kama umri wa mtoto utakuwa ni x, umri wa father utakuwaje? Kwa hiyo let again the age of father be, umri wa baba itakuwa ni mara nne ya umri wa mtoto, itakuwa ni 4x. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa hapo umri wa baba ni mara nne ya umri wa mtoto. Lakini tu nikukumbushe hapa kwamba umri wa baba na umri wa mtoto haufanani. Baba ni mkubwa, umri wake ni mkubwa zaidi ya mtoto. Kwa hiyo kama ufanani, inabidi nizitofautishe hizi. Kwa hiyo nitasema umri wa baba let be 4x, ambayo hii tutaita kwamba ni y. Kwa hiyo kuna x na y, lakini y tunaijua thamani yake ni 4x. Sasa anasema the sum of the ages ni 60 years. Kwa hiyo nitasema kwamba jumla yao itakuwa ni x kujumlisha y, yani umri wa mtoto jumlisha umri wa baba ni 60, sio? Kwa hiyo tuna equation mbili. Hii hapa ni equation ya pili. Ehe, na hii hapa equation ya kwanza ambayo inasema y sawa na 4x. Hii ni equation ya kwanza. Sasa kwa sababu nimeshaambiwa y sawa na 4x, nitaisubstitute hapo kwenye juu. Kwa hiyo nitasema put y is equal to 4x in equation 2. Nitasema iweke pale. Kwa hiyo itakuwa ni x kujumlisha hii, nikiingiza hapa itakuwa ni 4x sawa na 60. Kwa hapa itakuwa ni 5x sawa na 60, nitagawanya kwa tano, nitagawanya kwa tano. Hii itakuwa x sawa na 12. Kumbuka x ilikuwa ni umri wa mtoto. Kwa hiyo hapa itakuwa ni miaka 12 years umri wa mtoto, na umri wa baba ambao ulikuwa ni y sawa sawa na 4x itakuwaje? Aha, tutaingiza hapa itakuwa ni y sawa sawa na 4 mara 12. Aha, kwa hiyo itakuwa ni 48, y sawa sawa na 48 years. Kwa hiyo baba ana miaka 48, mtoto ana miaka 12. Kwa hiyo anasema find the age of the son. Kwa hiyo nitasema the age of the son is 12 years and that of the father Is 48 years. Baba ni miaka 48, mtoto ana miaka 12. Tufanye hili la kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinasema the sum of two numbers is 109. Kona namba mbili ambazo sizijui. Kwa hiyo nitasema kwamba kipengele cha pili solution yake. Let the first number be x and the second number be y. Kwa hiyo tuna x na tuna y. Sum of two numbers is 109. Jumla yao x jumlisha y ni 109. Equation ya kwanza. Their difference is 29. X kutoa y ni 29. Equation ya pili. Aha. Sasa hapo unaweza ukasolve hizi simultaneous equation na ukapata majibu. Sasa wewe tumia muda wako solve hizi simultaneous alafu nipe majibu. Kwa hiyo jibu litakuwa ni x sawa sawa na koma y sawa sawa. Unaweza kuona hapa baada ya kucalculate unapata majibu x 69 y 40. Unaweza ukatumia elimination of substitution au mixed method. Kwa hiyo hizi ndo namba zenyewe. Kwa hiyo utasema the numbers are, kwa hiyo the numbers are 69 and 40. Yeah. Tuingie example 2 tuone namna ya kusolve hii word problem. Inasema the cost of 4 pencils and 5 pens together is 600 shillings. Yaani gharama ya penseli nne na peni tano ni 600 shillings. While the cost of 6 pencil and 8 pens is 940 shillings. Gharama ya penseli sita na peni nane ni shilingi 940. Anataka ucalculate the cost of one pencil, anataka ucalculate cost, gharama ya penseli moja and one pen, na peni moja. Kwa hiyo hapa kwa sababu ameuliza vitu viwili, itabidi utumie simultaneous equation na itabidi ufanye kwamba cost ya one pencil ni x na cost ya one pen ni y, kwa sababu ndio vitu alivyoviuliza. Kwa hiyo nitasema solution, nitasema let x be the cost of one pencil, of one pencil. Let y be the cost of one pen, one pen. Kwa hiyo hii ndo gharama ya penseli moja na peni moja. Sasa twende kwenye swali. Cost ya 4 pencil itakuwaje? Penseli ziko nne, ina maana ni 4x. Ehe, kwa hiyo kwa maana hiyo itakuwa 4x itakuwa ni cost of 4 pencil, si ndio? Alafu pencil tena pia wapi imeandikwa? Okay. Twende, hizi ni pencil. Twende na nili peni, cost of 5 pen. Kwa hiyo itakuwa ni 5y, itakuwa ni cost of 5 pens. Jumla ya huyu na huyu amesema the cost of 4 pens and 5 pens and maana yake ni kujumlisha hii, hii maana yake ni kujumlisha. Anasema na pia akasema together, maana yake pia ni kujumlisha is 600. Kwa hiyo ina maana ukichukua 4x kujumlisha 5y unapata 600. Kwa hiyo hii ni equation ya kwanza. Wewe unafikiri equation ya pili itakuwaje? Nitaweka hapa stroke. Kwamba nataka niongelee kitu kingine. 4x ni cost ya penseli nne na hapa penseli sita itakuwaje? Itakuwa ni 6x cost of 6 pencils. Hapa ni pencils, sawa. Na 8 8y itakuwa ni cost of 8 pens. Jumla yao amesemaje? While the cost of 6 pens and 8 pens is 940. Kwa hiyo itakuwa 6x plus 8y ni nini? 940. Hii equation ya pili.
Kwa hiyo una equation mbili ambazo unaweza ukazisolve them simultaneously. Haya, tuziandike hizi equation mbili. Hebu mimi nitaziandikia hapa tu kwamba ya kwanza inasema ni 4x plus 5y, ya pili ambayo sana 600, hii equation ya kwanza. Ya pili inasema ni 6x plus 8y sawa sawa na 940, hii equation ya pili. Kwa hiyo tutafute value x na y, tukizipata basi ndo tumepata majibu yetu. Lakini ukumbuke kwa sababu wewe umesema ni cost, majibu yako yatakuwa in shillings. Ngoja ni calculate. Kwa hiyo baada ya calculate unakuja kupata x ni 50 shillings na y ni 80 shillings. Kwa hiyo amesema the cost of one pencil utasema ni 50 na cost ya one pen itakuwa ni 80, kwamba hata ukiziingizia hapo zitakuletea hayo majibu. Tuangalie example 2. Na hii mimi nimeisolve yani haraka haraka ku save time tu, lakini wewe inabidi hii uifanye na uonyeshe unapateje value ya x na y. Tuingie example 3. Inasema two numbers are such that the first number plus 3 times the second number is 1. Anakuambia namba mbili ziko hivi. Namba ya kwanza ukijumlisha na mara tatu ya namba ya pili jibu lake inatoa moja. And the first minus 3 times the second is 1 over 7. Na namba ya kwanza ukiminus mara tatu ya namba ya pili jibu inakuwa moja ya saba. Find the two numbers. Anataka hizo namba mbili. Kwa mimi nitasema wewe ufanye hivi, useme solution. Haya. Hapa kumbuka tumeulizwa hizo namba mbili, maana yake hii ni simultaneous equation. Tunaitengenezaje? Cha kwanza tunasema let the first number be x. Na pia utasema let the second number be y. Kwa na namba mbili hapo, x na y. Kwa anasema two numbers are such that the first number, namba ya kwanza x plus, maana yake ni kujumlisha 3 times the second, mara tatu ya namba ya pili ambayo ni mara tatu y, the second number is 1. Kwa hiyo anakuwa ametoa sawa sawa na moja. Hii itakuwa equation ya kwanza, kwamba the first number ambayo ni x plus, maana yake ni kujumlisha 3 times the second number, tatu mara namba ya pili, jibu lake ni moja. Sasa tuangalie nani nyingine, hiyo sehemu nyingine. Sehemu nyingine inasemaje? Inasema the first minus, tuandike hapa tu the first minus, yani namba ya kwanza ambayo ni x minus 3 times the second, 3 times the second, tatu mara hiyo namba ya pili ambayo ni sasa ni moja ya saba. Kwa hiyo unaona kabisa namba ya kwanza ukitoa na mara tatu ya namba ya pili ni jibu ni moja ya saba. Hii itakuwa equation ya pili. Sasa hapa tuna equation mbili. Ya kwanza inasema ni x kujumlisha 3y sawa sawa na moja. Hii equation ya kwanza. Solve this simultaneously. Nitakusolvia hapa afu nakupa jibu ambao na wewe inabidi uisolve kwa muda wako. Lakini hizi ukumbuke ni nini? Find the two numbers. Hizi ni numbers tu ambazo wewe unazitafuta. Kwa hiyo mimi nitazitafuta hapo. Kwa hiyo unaweza kuja kuona kwamba majibu yaliyopatikana x ni 4 ya 7, y ni 1 ya 7. Hizi ukizitest hapa zitakupa majibu tu vizuri. Kwa hiyo namba zenyewe ndio hizi bwana, ndizo zilizotoa hayo majibu. Tuandike example 4. Unaweza ukazima.
Twende.
Tuingie example 4 ambayo unasema the sum of the number of boys and girls in a class is 36. Jumla ya wasichana na wavulana katika darasa ni 36. If twice the number of girls exceed the number of boys by 12, ikiwa mara mbili ya number of wasichana inazidi wa namba ya wavulana kwa 12, yaani mara mbili ya wasichana, si ndio, Inazidi wavulana kwa 12. Find the number of girls and that of boys in the class. Kwa sababu hapo umeulizwa vitu viwili, maana yake utatengeneza simultaneous equation. Sasa unatengenezaje simultaneous equation? Cha kwanza utasema solution. Utafanyeje? Utalet kwamba let x be the number of girls, the number of, tuanze boys. Boys. Y be, ngoja. Hebu x niseme girls. Nimesema tu kuna vitu vyangu nimefanya, nataka nifanye, naona itaniletea wepesi kidogo. Kwa hapa niseme y, number of boys, alafu x be the number of girls. Yeah, unabidi unajua unapofanya maswali unatakiwa uyaone mita kadhaa mbele. Yaani kama kuwa mchezaji ukisha kabla hujapokea pass ujue kwamba mpira unabidi uende kwa nani. Sio unapokea pass ndo unaanza sijui ndo kabla hujapokea unajua uende kwa nani. Ndicho kitu ambacho nimekifanya, nitakuonyesha. Kwa anasema the sum of number of boys and girls, aha, sum yao ya boys and girls. Kwa hiyo itakuwa ni x kujumlisha y sawa sawa na 36. Equation ya kwanza. Ya pili inasemaje? If twice the number of girls. Ehe, ili neno hili ndio imenifanya mimi nichukue nianze kuita y ni boys, x ni girls. Ehe. Twice the number of girls, mara mbili ya wasichana inawazidi wavulana by number of boys by 12. Ina maana hii mara mbili ya wasichana inawazidi wavulana. Maana yake nini? Maana yake ukichukua namba mara mbili ya wasichana ukitoa na wavulana ambao ni y, jibu lake unakuja kupata ni 12. Nani ni wengi hapa kati ya huyu na huyu? Hii ni mara mbili. Suppose labda huyu hapa wasichana hawa ni 15 tuchukulie, alafu ile ni tufanye hii 15 itabaki hapo hapa tufanye sio 15, tufanye ni kumi na ni 20 wasichana, tufanye wavulana tufanye ni 16, tufanye hivyo tu. Ehe. Sasa umeambiwa mara mbili ya wasichana, mara mbili mara 20 inakuwa ni 40 kutoa, ukitoa labda na 16 unakuja kupata hapa inakuwa 40 toa 16 inakuwa ni 24. Ndicho anachojaribu kusema kwamba ukizidisha mara mbili ya wasichana ambao ni 2x, ambao tumesema mfano ni 40, inazidi namba ya wavulana kwa 12. Kwa mfano hapa imezidi kwa 24, kwamba hawa ni wasichana sawa, ukitoa na wavulana ndo unapata 24, lakini ukifanya kwa mara mbili yao sasa, mara mbili ya wasichana ehe, ukitoa na boys unakuja kupata ni 24. Ndio maana huu mlinganyo tuliotengeneza hapa. Kwa hiyo kwa kuwa amesema if twice the number of girls ina exceed number of boys by 12, hii itakuwa ni equation ya pili. Sasa kama hiyo ni ya kwanza na hii ya pili, inabidi tutafute value ya x na value ya y kwa sababu equation mbili zote tunazo. Kwa hiyo mimi nitasema kwa hiyo x ni 16, y ni 20. Ya, kwa hiyo hapa tumepata x 16, y ni 20. Ehe, ukizicalculate hizi na ukijaribu kuingizia kweli 2 mara 16 32 kutoa 20 unapata 32. Kwa hiyo darasa linaonekana lina y nyingi, wavulana wengi kushinda wasichana. Si amesema find the number of girls and that of boys. Kwa hiyo nitasema kwamba the number of boys is.
Ngapi? Number of boys ni 20 and that of girls is, number of girls ni 16. Ehe. Ukumbuke tu namna ulivyoleti huko ndivyo majibu utakavyoyatoa. Kwa hiyo usije ukachanganya. Tuandike example 5. Tuingie example 5, bado tuko kwenye word problems. Inasema twice the length of the rectangle, twice, mara mbili ya length of rectangle ina exceed 3 times the width of the rectangle by 1 centimeter. Kwamba mara mbili ya urefu wa rectangle, ni mstatili, mara mbili ya urefu wa mstatili inazidi mara tatu ya upana kwa sentimita moja. Na ikiwa, and if one third of the difference, if one third of the difference of the length and the width is 1 centimeter, ikiwa moja ya tatu, theluthi ya tofauti kati ya length, yani urefu na upana, jibu lake ni 1 centimeter. Kwa hiyo hapa inabidi tuziweke vizuri kabisa. Is 1 centimeter. Haya ndio majibu yenyewe. Find the dimension of the rectangle. Anataka hiyo dimension ya hiyo rectangle, yani anataka vipimo vyake ni ngapi kwa ngapi. Inawezekana ni shamba hili. Kwa hiyo labda tujaribu kusema solution. Tujaribu kufikiria kwamba kuna mstatili namna hii hapa, kutoka hapa mpaka hapa ni L, halafu mpaka hapa na yenyewe hapa mpaka hapa ni L, alafu kutoka huku na huku ni W ambao ni width. Sasa tupange hivyo vitu ambavyo anavisema, lakini L and W yeye hazijui. Sasa tunasemaje? Tunasema let L be the length, the length of the rectangle, na let W be the width of the rectangle. Kwa hiyo upana wa rectangle ni W na urefu ni L, length. Sasa tuangalie hapa, anasema twice the length, mara mbili ya length, twice the length of a rectangle ina exceed 3 times the width. Kwa exceed tumeona kabisa kwamba maana yake ni kutoa. Kwa hiyo inazidi mara tatu ya width kwa sentimita ngapi? Kwa 1 centimeter. Yaani maana yake ukichukua mara mbili ya urefu ukatoa na mara tatu ya upana, jibu lake linakuwa ni moja, sentimita moja. Yaani kwamba mara mbili ya urefu na mara tatu ya upana watakuwa wamepishana sentimita hii moja. Hiyo ndo maana yake. Ndio maana anasema twice the length of rectangle exceed 3 times the width of the rectangle by 1 centimeter. Na anakuambia if, kwa hiyo hii itakuwa ni equation ya kwanza. And if one third of the difference, moja ya tatu ya tofauti of the length and the width. Kumbe kuna tofauti ya length na width. Kwa hiyo tofauti yao ya L minus W, tofauti yao hii ukitafutia moja ya tatu ya hii tofauti, jibu lake ni is 1 centimeter. Again ni moja centimeter. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukichukua length ukitoa na hii width alafu ukigawanya kwa tatu, jibu lake ni moja. Au uichukue length utoe width uzidishe mara moja ya tatu, jibu lake ni moja. Hiyo ndo maana yake. Ndio maana amesema kwamba if one third, moja ya tatu of the difference, ya tofauti kati ya length na width, jibu lake ni sentimita hii moja. Kwa hiyo unakuja umepata equation ya kwanza, equation ya pili. Zipange vizuri sasa. Tutasema kwamba ni 2L minus 3W is equal to 1, na hapa itakuwa hii ukiingiza hapa inakuwa ni 1 out of 3L kutoa 1 out of 3W ni sawa na moja. Kwa hiyo tuna equation ya kwanza, tuna equation ya pili. Tupe majibu hapa. Majibu ya L na W ni nini? L itakuwa ni hiyo, W itakuwa ni hii hapa. Ngoja tufanye.
L unapata 80 cm length, width obviously itakuwa ndogo, itakuwa ni 5 cm. Wow, kumbe length ni sentimita 8 na width ni sentimita 5. Tuanze na hii ya hii 2 mara 8 16, kutoa 3 mara 5 15. Kweli tofauti yao ni moja. Nachukua 8 kutoa 5 unapata 3. Moja ya 3 mara 3 ni 1. Kwa hiyo jibu liko sawa. Kwa hiyo urefu ni 8, upana ni 5, kwa sababu anasema find the dimensions of rectangle, maana yake alikuwa anataka ujue umwambie length ni nini na width ni nini. Tuandike swala la mwisho kwenye mambo ya word problems. Katika solution tutasema 2x plus 3y plus 5x plus 50 degrees plus 3x plus y sawa na 360. Jumla ya engo hizi zote sasa 360. Chukua hii, chukua hii. Hapa hii na hii inakuwa 7 na hii inakuwa 10x plus 3y na hii inakuwa 4y plus 50 sawa sawa na 360 degrees. Nadhani nimejumlisha vizuri, hii na hii 7, 10, hii 4. Kwa hiyo itakuwa ni 10x kujumlisha 4y sawa sawa na 360 degrees kutoa 50 degrees. Kwa hiyo itakuwa ni 10x kujumlisha 4y sawa sawa na 310 degrees. Hiyo equation ya kwanza. Equation ya pili itasemaje? Itasema also 3y kutoa 15 degrees plus 5x plus y sawa na 180. 3y na hii inatoa 4y plus 5x ku minus 15 degrees sawa na 180 degrees. Kwa hiyo itakuwa ni 4y plus 5x sawa sawa na 180. Hii 15 itaenda huku itakuwa plus 15. Kwa hiyo itakuwa ni 4y plus 5x sawa sawa na 195 degrees. Hii itakuwa equation ya pili. Kwa hiyo tuna equation mbili, hii na hii. Haya, tuziandike hapa vizuri. Ndaandika kwamba ya kwanza ni 10x plus 4y sawa na 310 degrees. Ya pili ni 4y, okay, ngoja niandike ianze na x. 5x plus 4y sawa sawa na 195. Equation ya kwanza, equation ya pili. Tafuta value ya x na y hapo. Ehe, na y ni ngapi? X 23 degrees, y 20 degrees. Kwa hiyo unakuja kuona value ya x na y ni 23, y ni 20, na ukiingizia hapo zinatakiwa zikupe hayo majibu. Ehe, yeah. Kwa hiyo so far hivyo ndo namna ya kutumia simultaneous equation katika maisha yako ya kawaida na kufanya maswali yako. Tutaingia kipengele kingine ambacho kinahusiana na inequalities.